Kwenye maporomoko hivi kuna nini? Mbona watu wanakwenda mbio kwenda kuporomoka? Kwenye maporomoko hivi kuna nini? Mbona watu wanakwenda mbio kwenda kuporomoka?
Kuna sega la asali
kwenye maporomoko,
kuna sega la uzinzi
kwenye maporomoko,
tamaa za ulimwengu,
kwenye maporomoko,
kutoijali Sabato
kwenye maporomoko,
kuna sega la asali
kwenye maporomoko,
kuna sega la uzinzi
kwenye maporomoko,
tamaa za ulimwengu,
kwenye maporomoko,
kutoijali Sabato
kwenye maporomoko. Mlango wa rehema karibu kufungwa, umejiandaje mwenzangu usijefungiwa? Mlango wa rehema karibu kufungwa, umejiandaje mwenzangu usijefungiwa?
Kuna sega la asali
kwenye maporomoko,
kuna sega la uzinzi
kwenye maporomoko,
tamaa za ulimwengu,
kwenye maporomoko,
kutoijali Sabato
kwenye maporomoko,
kuna sega la asali
kwenye maporomoko,
kuna sega la uzinzi
kwenye maporomoko,
tamaa za ulimwengu,
kwenye maporomoko,
kutoijali Sabato
kwenye maporomoko. Siku za karibia za kwenda mbinguni, naona watu hawako tayari kuishi mbinguni. Siku za karibia za kwenda mbinguni, naona watu hawako tayari kuishi mbinguni.
Kuna sega la asali
kwenye maporomoko,
kuna sega la uzinzi
kwenye maporomoko,
tamaa za ulimwengu,
kwenye maporomoko,
kutoijali Sabato
kwenye maporomoko,
kuna sega la asali
kwenye maporomoko,
kuna sega la uzinzi
kwenye maporomoko,
tamaa za ulimwengu,
kwenye maporomoko,
kutoijali Sabato
kwenye maporomoko,
kuna sega la asali
kwenye maporomoko,
kuna sega la uzinzi
kwenye maporomoko,
tamaa za ulimwengu,
kwenye maporomoko,
kutoijali Sabato
kwenye maporomoko. Sauti iliyayo nyikani yaita kila moja, yasema, yatengeneze mapito, Bwana yu karibu. Sauti iliyayo nyikani yaita kila moja, yasema, yatengeneze mapito, Bwana yu karibu. Elezea hukumu yake Bwana, waambie habari za mji mpya. Sauti yaita watu Kwake Yesu wapate ponywa, wakimbie toka huko Babeli wapate usalama. Elezea hukumu yake Bwana, waambie habari za mji mpya. Sauti yaita watu kwake Yesu wapate ponywa, wakimbie toka huko Babeli wapate usalama. Sauti yasema uzishike amri zake Mungu, nao ushuhuda wake Yesu uzima utapata. Sauti yasema uzishike amri zake Mungu, nao ushuhuda wake Yesu uzima utapata. Elezea hukumu yake Bwana, waambie habari za mji mpya. Sauti yaita watu kwake Yesu wapate ponywa, wakimbie toka huko Babeli wapate usalama. Elezea hukumu yake Bwana, waambie habari za mji mpya. Sauti yaita watu kwake Yesu wapate ponywa, wakimbie toka huko Babeli wapate usalama. Sauti yaita watu wakimbie toka Babeli, wafanye matengenezo nyikani, watakaswe na kweli. Sauti yaita watu wakimbie toka Babeli, wafanye matengenezo nyikani, watakaswe na kweli. Elezea hukumu yake Bwana, waambie habari za mji mpya. Sauti yaita watu kwake Yesu wapate ponywa, wakimbie toka huko Babeli wapate usalama. Elezea hukumu yake Bwana, waambie habari za mji mpya. Sauti yaita watu kwake Yesu wapate ponywa, wakimbie toka huko Babeli wapate usalama. Elezea hukumu yake Bwana, waambie habari za mji mpya. Sauti yaita watu kwake Yesu wapate ponywa, wakimbie toka huko Babeli wapate usalama. Tumeitwa wote kubomoa na kuharibu mapokeo ya mafundisho, kisha tujenge na kuimarisha mafundisho ya ukweli wa Mungu yaloharibiwa na viongozi wa mishahara kulegeza imani. Tumeitwa wote kubomoa Mapokeo ya mafundisho, kisha tujenge na kuimarisha mafundisho ya ukweli wa Mungu yaloharibiwa na viongozi wa mishahara kulegeza imani. Matengenezo yametabiriwa, huinuliwa kwa vizazi vyote, kuirejesha misingi ya imani iponyayo mioyo ndiyo usalama. Matengenezo yametabiriwa, huinuliwa kwa vizazi vyote, kuirejesha misingi ya imani iponyayo mioyo ndiyo usalama. Japo kazi ngumu sana, wengi wetu wanakata tamaa, kamwe hatuwezi rudi nyuma, ni agizo lake Mungu Muumbaji. Tukimwita Bwana wetu Yesu, ataikamilisha kwa ushindi. Japo kazi ngumu sana, wengi wetu wanakata tamaa, kamwe hatuwezi rudi nyuma, ni agizo lake Mungu Muumbaji. Tukimwita Bwana wetu Yesu, ataikamilisha kwa ushindi. Matengenezo yametabiriwa, huinuliwa kwa vizazi vyote, kuirejesha misingi ya imani iponyayo mioyo ndiyo usalama. Matengenezo yametabiriwa, huinuliwa kwa vizazi vyote, kuirejesha misingi ya imani iponyayo mioyo ndiyo usalama. Kazi ya Sauti ya Nyikani inafanywa na watengenezaji wa mwisho, ndilo jukumu tulilopewa, kutoa maonyo kwa watu wote, ili ushuhuda usikike kila mahali, ndipo Yesu aje. Kazi ya Sauti ya Nyikani inafanywa na watengenezaji wa mwisho, ndilo jukumu tulilopewa, kutoa maonyo kwa watu wote, ili ushuhuda usikike kila mahali, ndipo Yesu aje. Matengenezo yametabiriwa, huinuliwa kwa vizazi vyote, kuirejesha misingi ya imani iponyayo mioyo ndiyo usalama. Matengenezo yametabiriwa, huinuliwa kwa vizazi vyote, kuirejesha misingi ya imani iponyayo mioyo ndiyo usalama. Matengenezo yametabiriwa, huinuliwa kwa vizazi vyote, kuirejesha misingi ya imani iponyayo mioyo ndiyo usalama. Walipokuwa wote wamelala, wakalemewa nao usingizi, ghafla kelele shangwe zilisikika, twende tumlaki Bwana, twende.
Walipokuwa wote wamelala, wakalemewa nao usingizi. Ghafula kelele, shangwe zilisikika, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende. Wenye busara wakaamka, wakatwaa taa nayo mafuta, taa zikawashwa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende. Wenye busara wakaamka, wakatwaa taa nayo mafuta, taa zikawashwa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende. Na wapumbavu wakaamka, wakatwaa taa bila mafuta, usiku wa giza kwenda kutafuta, Bwana kaingia, wamechelewa. Na wapumbavu wakaamka, wakatwaa taa bila mafuta, usiku wa giza kwenda kutafuta, Bwana kaingia, wamechelewa. Twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende. Watu wote sasa tujiandae, tumlaki Bwana anakuja. Neno naye Roho viwe ndani yetu, twende tumlaki Bwana, twende. Watu wote sasa tujiandae, tumlaki Bwana anakuja. Neno naye Roho viwe ndani yetu, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Bwana, twende, twende tumlaki Bwana wetu, twende tumlaki, anakuja, tuziwashe taa, tayari harusi, twende tumlaki Twende. Familia ya kwanza ilianzishwa na Mungu mwenyewe alipowaumba Adamu na Hawa akawaamuru, enendeni ulimwenguni mzae mkaongezeke. Hapo ndipo familia ya kwanza ilipoanzia. Familia ya kwanza ilianzishwa na Mungu mwenyewe alipowaumba Adamu na Hawa akawaamuru, enendeni ulimwenguni mzae mkaongezeke. Hapo ndipo familia ya kwanza ilipoanzia. Oh, Mungu zibariki familia zetu ziwe mbingu ndogo, watu wakuone kwa familia zetu, wakutukuze Mungu. Oh, Mungu zibariki familia zetu ziwe mbingu ndogo, watu wakuone kwa familia zetu, wakutukuze Mungu. Nasi leo twawaombea baraka mpate watoto, muombe hekima ya Mungu, muwalee makuzi mema. Wale watoto wabaya wamejaza dunia hii, ukatili, dhuluma na dhambi, hakika na tutaulizwa. Nasi leo twawaombea baraka mpate watoto, muombe hekima ya Mungu, muwalee makuzi mema. Wale watoto wabaya wamejaza dunia hii, ukatili, dhuluma na dhambi, hakika na tutaulizwa. Mungu zibariki familia zetu ziwe mbingu ndogo, watu wakuone kwa familia zetu, wakutukuze Mungu. Oh, Mungu zibariki familia zetu ziwe mbingu ndogo, watu wakuone kwa familia zetu, wakutukuze Mungu. Watu wengi wanatamani kuona familia nzuri ambazo ni kielelezo kuwaelekeza kwa Mungu, lakini badala yake ndoa zimekuwa ndoano, jela ndogo, wengi waogopa hata kupata familia. Watu wengi wanatamani kuona familia nzuri ambazo ni kielelezo kuwaelekeza kwa Mungu, lakini badala yake ndoa zimekuwa ndoano, jela ndogo, wengi waogopa hata kupata familia. Oh, Mungu zibariki familia zetu ziwe mbingu ndogo, watu wakuone kwa familia zetu, wakutukuze Mungu. Oh, Mungu zibariki familia zetu ziwe mbingu ndogo, watu wakuone kwa familia zetu, wakutukuze Mungu. Oh, Mungu zibariki familia zetu ziwe mbingu ndogo, watu wakuone kwa familia zetu, wakutukuze Mungu. Tafakari kisa cha Adamu alipokuwa Edeni, Mungu akaona sio vyema awe peke yake, ndipo akampa usingizi, katwaa ubavu wake wa kushoto akamfanyia huyo mwanamke. Tafakari.
Kisa cha Adamu alipokuwa Edeni, Mungu akaona siyo vyema awe peke yake, ndipo akampa usingizi, katwaa ubavu wake wa kushoto akamfanyia huyo mwanamke. Ewe Adamu, geuka ukaone kushoto kwako, kitu chema ulopewa na Mungu. Je, wafurahi watabasamu kupokea kilicho chema mbele zako? Waahidi kukitunza vyema kwa akili kuu. Ewe Adamu, geuka ukaone kushoto kwako, kitu chema ulopewa na Mungu. Je, wafurahi watabasamu kupokea kilicho chema mbele zako? Waahidi kukitunza vyema kwa akili kuu. We Adamu ni kiongozi, tafuta maarifa mengi kwake Baba mweza wa yote, ukaongoze vyema. Nawe Eva ni mshauri, tena mwenza wa Adamu, kaombe hekima kwa Mungu, ukashauri vyema. We Adamu ni kiongozi, tafuta maarifa mengi kwake Baba mweza wa yote, ukaongoze vyema. Nawe Eva ni mshauri, tena mwenza wa Adamu, kaombe hekima kwa Mungu, ukashauri vyema. Ewe Adamu, geuka ukaone kushoto kwako, kitu chema ulopewa na Mungu. Je, wafurahi watabasamu kupokea kilicho chema mbele zako? Waahidi kukitunza vyema kwa akili kuu. Ewe Adamu, geuka ukaone kushoto kwako, kitu chema ulopewa na Mungu. Je, wafurahi watabasamu kupokea kilicho chema mbele zako? Waahidi kukitunza vyema kwa akili kuu. Mmeanzisha familia, nasi twashuhudia, twawaombea mibaraka, mkaishi vyema, mkazae watoto wema, mkawalee vyema, Bwana ajapo tumlaki na watoto wetu. Mmeanzisha familia, nasi twashuhudia, twawaombea mibaraka, mkaishi vyema, mkazae watoto wema, mkawalee vyema, Bwana ajapo tumlaki na watoto wetu. Ewe Adamu, geuka ukaone kushoto kwako, kitu chema ulopewa na Mungu. Je, wafurahi watabasamu kupokea kilicho chema mbele zako? Waahidi kukitunza vyema kwa akili kuu. Ewe Adamu, geuka ukaone kushoto kwako, kitu chema ulopewa na Mungu. Je, wafurahi watabasamu kupokea kilicho chema mbele zako? Waahidi kukitunza vyema kwa akili kuu. Ewe Adamu, geuka ukaone kushoto kwako, kitu chema ulopewa na Mungu. Je, wafurahi watabasamu kupokea Kilicho chema mbele zako, waahidi kukitunza vyema kwa akili kuu. Lakini kwa habari za nyakati na majira, sioni haja niwaandikie, ninyi wenyewe mnajua. Lakini kwa habari za nyakati na majira, sioni haja niwaandikie, ninyi wenyewe mnajua. Bali ninyi ndugu zangu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Bali ninyi ndugu zangu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wa nuru, ni wana wa mchana, sio wana wa usiku. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wa nuru, ni wana wa mchana, sio wana wa usiku. Bali ninyi ndugu zangu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Bali ninyi ndugu zangu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Basi sasa mzae matunda yaliyo na toba, mzaliwe mara ya pili, ya kale yasahauliwe. Basi sasa mzae matunda yaliyo na toba, mzaliwe mara ya pili, ya kale yasahauliwe. Bali ninyi ndugu zangu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Bali ninyi ndugu zangu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Bali ninyi ndugu zangu, hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Leo ni furaha, tumeyashuhudia haya, kumuona bwana harusi akitembea kwa makini, kukutana na mwenzi wake aliyemngojea sana, akiwa na furaha kuu, nasi twaitika amina. Leo ni furaha, tumeyashuhudia haya, kumuona bwana harusi akitembea kwa makini, kukutana na mwenzi wake aliyemngojea sana, akiwa na furaha kuu, nasi twaitika amina. Je, mpendwa, utayari kukutana naye Mwokozi akija kama bwana harusi wa kanisa? Je, mpendwa, utayari kukutana naye Mwokozi akija kama bwana harusi wa kanisa? Maandiko yanaonesha kuja kwake Mwokozi Yesu.
Malaika kwa furaha, ndivyo nasi mmetuona tukimsindikiza kwa shangwe, akutane naye mwenzi wake, waishi kwa furaha. Maandiko yanaonesha kuja kwake Mwokozi Yesu kutaambatana na kundi la malaika kwa furaha. Ndivyo nasi mmetuona tukimsindikiza kwa shangwe, akutane naye mwenzi wake, waishi kwa furaha. Je, mpendwa, utayari kukutana naye Mwokozi akija kama bwana harusi wa kanisa? Je, mpendwa, utayari kukutana naye Mwokozi akija kama bwana harusi wa kanisa? Je, mpendwa, utayari kukutana naye Mwokozi akija kama bwana harusi wa kanisa?
Leo tarehe imetimia, maharusi walioipanga kwamba yapaswa waunganishwe, wameshaunganishwa. Leo tarehe imetimia, maharusi walioipanga kwamba yapaswa waunganishwe, wameshaunganishwa. Ona umepata mke mwema, ona umepata mume mwema, mkimtegemea Mwokozi mtaishi salama. Ona umepata mke mwema, ona umepata mume mwema, mkimtegemea Mwokozi mtaishi salama. Angalia wanavyopendeza, nyuso zao zimejaa furaha. Hebu geuka kushoto kwako, umtunze salama. Angalia wanavyopendeza, nyuso zao zimejaa furaha. Hebu geuka kushoto kwako, umtunze salama. Ona umepata mke mwema, ona umepata mume mwema, mkimtegemea Mwokozi mtaishi salama. Ona umepata mke mwema, ona umepata mume mwema, mkimtegemea Mwokozi mtaishi salama. Ushauri wetu tunatoa kwa maharusi hawa, hebu upendo na utawale, mtaishi salama. Ushauri wetu tunatoa kwa maharusi hawa, hebu upendo na utawale, mtaishi salama. Ona umepata mke
Ya kule Edeni, Mungu alipoumba Adamu na Eva, ndipo aliwafungisha ndoa. Hivyo asiwepo mtu yeyote, hata kiongozi wa kanisa, atakayesimama na kufunga ndoa, kwani hufungwa naye Mwenyezi. Ndoa ni huduma takatifu, ilianzia kule Edeni. Mungu alipoumba Adamu na Eva, ndipo aliwafungisha ndoa. Hivyo asiwepo mtu yeyote, hata kiongozi wa kanisa, atakayesimama na kufunga ndoa, kwani hufungwa naye Mwenyezi. Katika maisha ya ndoa kuna furaha na huzuni. Umuombe Mungu awajalie msimame imara. Katika maisha ya ndoa kuna furaha na huzuni. Umuombe Mungu awajalie msimame imara. Yesu alipokuja duniani alipata mwaliko wa harusi kuu kule Kana ya Galilaya, alitoa mafundisho pia na vinywaji. Hiyo ndo kielelezo chetu, yapasa awepo msimamizi wa kutoa neno hata na mwongozo, kudhihirisha muungano wao. Yesu alipokuja duniani alipata mwaliko wa harusi kuu kule Kana ya Galilaya, alitoa mafundisho pia na vinywaji. Hiyo ndo kielelezo chetu, yapasa awepo msimamizi wa kutoa neno hata na mwongozo, kudhihirisha muungano wao. Katika maisha ya ndoa kuna furaha na huzuni. Umuombe Mungu awajalie msimame imara. Katika maisha ya ndoa kuna furaha na huzuni. Umuombe Mungu awajalie msimame imara. Mwanaume kapewa agizo kumwacha baba naye mama na kuambatana naye mke wake, wakiishi kama mwili mmoja. Ndiye Mungu kawaunganisha, na asiwepo mtu yeyote hata chochote cha kuwatenganisha, mpaka kifo kitapowatenga. Mwanaume kapewa agizo kumwacha baba naye mama na kuambatana naye mke wake, wakiishi kama mwili mmoja. Ndiye Mungu kawaunganisha, na asiwepo mtu yeyote Kifo kitapowatenga.
Katika
Katika maisha ya ndoa kuna furaha na huzuni.
kuna
Umuombe Mungu awajalie msimame imara.
Katika
Katika maisha ya ndoa kuna furaha na huzuni.
kuna
Umuombe Mungu awajalie msimame imara.
Katika
Katika maisha ya ndoa kuna furaha na huzuni.
kuna